Na mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Tuko na Dr. Riziki Mkali Malela. Hatupo kwenye ofisi yake ya Kunduchi bali tupo Mzimuni, sehemu ambayo huwa yanafanyika matambiko ya mizimu barani Afrika. Na hii inafanyika kila mwaka. Ilianza mwaka jana 2023, ilifanyika vizuri na huu ni mwaka 2024. Maadhimisho haya yanafanyika kwa muda wa, huu ni mwaka wa pili ikiwa unatimia mwaka mmoja tangu kufunguliwa ama kuzinduliwa kwa eneo hili la matambiko ya mizimu barani Afrika. Tuko na Dr. Riziki Mkali Malela. Tutakwenda kuzungumza naye tujue utofauti wa matambiko ya mwaka jana na mwaka huu iko vipi, lakini pia tujue changamoto, lakini pia na mambo ambayo sisi hatuyajui, pengine tutajua kutoka kwake. Dr. Riziki, kwema?
Kwema, habari za kazi?
Ni njema, pole na majukumu.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaenda kwenye kilele cha kuweza kukamilisha maadhimisho yetu kwa usalama. Naam.
Sawa. Huu ni mwaka tumetimiza mwaka mmoja wa maadhimisho ya mwaka mmoja mzimu wa Afrika.
Mwaka mmoja, maadhimisho ya mwaka mmoja wa mzimu wa Afrika.
Pengine hali ikoje?
Hali iko vizuri kwa kweli, mapokezi ni mazuri sana, mapokezi ni makubwa. Simu nilizozipokea ni nyingi katika upande wa madaktari walioko Afrika Mashariki, lakini pia wadau wanaotufuatilia ambao ni Waafrika wenyewe wenye jambo lao. Simu nimezipokea nyingi sana na kila mmoja alitamani kuweza kufika hapa. Alitamani kuweza kufika. Natumai kwa simu nilizozipokea, kama endapo watu wote hawa wangejaribu kuweza kunipigia simu, I mean kuweza kufika kunitikia kwenye jambo hili, nahisi hata bajeti ingekuwa ni ndogo sana tuliyoikusudia. Ingawa mpaka sasa tu bajeti tuliyokuwa tumeipangilia haijakidhi mahitaji, lakini tumefaulu. Wadau walioko katika mipaka ya bara letu la Afrika ikiwepo Marekani, ni Waafrika ambao wako Marekani, wamesapoti kwa kiasi kikubwa sana kuweza kufanikisha jambo hili. Naam. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa yoyote aliyeweza kuhusika kwa namna moja ama nyingine kutia sapoti yake katika kulifanikisha jambo hili. Kwa kweli Mwenyezi Mungu amfungulie na aendelee kutuunga mkono kwenye hili. Naam.
Sawa. Utofauti ni upi kati ya maadhimisho ya mwaka jana na mwaka huu? Utofauti ni upi?
Utofauti wa maadhimisho ya mwaka jana na mwaka huu, utofauti wake ni mkubwa kwa sababu mwaka jana tulikuwa na watu wachache kwa sababu jambo ndio lilikuwa linaanza. Lakini kwa mwaka huu impact imekuwa ni kubwa kwa sababu tayari la mwaka jana lilienda viral. Watu wakalipokea, wakasema kwamba kwenye maadhimisho lazima tufike. Na kweli waliobahatika kufika wamefika, na waliokosa kufika pia si kwa kupenda, isipokuwa ni kwa changamoto tu, wengine kufiwa na kadhalika. Lakini kuna utofauti mkubwa sana. Mwaka jana tulikuwa na bajeti ya watu kama 100 na kidogo. Umeelewa? Lakini kwa bajeti ya mwaka huu nafikiri wewe mwenyewe umeona. Gari mwaka jana zilikuwa ni 4 ambazo zilileta watu, lakini mwaka huu zimeongezeka kufika 6, gari kubwa na ndogo ndogo halikadhalika. Watu ambao tuliwapa mwaliko, watu ambao hatukuwapa mwaliko kwa haraka haraka ni watu wengi. Kwa hiyo mwitikio wa mwaka huu ni mkubwa na nina imani kwa mwaka huu iko hivi, lakini Mwenyezi Mungu akitupa pumzi mwaka kesho umati utakuwa ni zaidi ya huu. Pengine inaweza kuwa ni mara mbili ya hapa, kwa sababu kila kitu kinapangwa na Mungu, lakini pia kupitia nyinyi waandishi wanahabari mnatusaidia kwa kiasi kikubwa kusambaza habari zetu duniani kupitia vipindi hivi ambavyo vinaruka, na imani kabisa zitawafikia Waafrika wengi walioko Ulaya na waliopo Afrika, na impact itakuwa ni kubwa zaidi katika upande wa mwaka kesho. Naam.
Naona mazingira yamebadilika, vinyago vimeongezeka, lakini pia nyumba zimebadilika. What's going on?
Upande wa mazingira kubadilika ni kweli. Maudhui ya mwaka jana na maudhui ya mwaka huu kidogo yamekuwa ni tofauti. Na kilichoweza kutusukuma sana katika upande wa kuweza kuboresha, tulikaa na kufikiri kwamba hapa ni makao makuu ya mzimu wa Afrika. Waafrika wote macho yetu ni hapa.
Na walioko Ulaya huko Afrika macho yao ni hapa. Walipoona zile klipu za mwaka jana zimeruka, wakaona maudhui nyumba za tope zimeezekwa manyasi juu, lakini pia hata hapa pia tukawa tuna changamoto moja, ukiezeka majani ndani ya wiki mbili wiki tatu, mchwa wanakula yale majani. Tukaona sasa tutanunua majani mpaka lini? Nikapaza sauti yangu kwa Waafrika walioko duniani, wakaweza kutusikia kilio chetu, na baadhi wakaweza kushauri kwamba kuna kila sababu ya kutengeneza makazi ya kudumu, kwa sababu sisi binadamu ni temporary. Leo mimi Mwenyezi Mungu akinipa sana ni miaka 65 naondoka. Kuna vizazi vinakuja, havitakiwi vikute hapa ni poli. Kuna kila sababu ya kuweza kupaboresha paweze kuwa ni pakudumu, hata vizazi vinavyokuja wasihangaike kutafuta nyasi wala kuchimba kuchimba tope tena. Badala yake ni wao tu kufika na kuweza kuendeleza kuboresha, kama ni rangi, kama ni nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa Waafrika walioko barani Afrika na duniani kwa ujumla waliweza kuliona hilo, pia wakaweza kutoa michango yao katika kufanikisha kwenye maudhui haya ambayo leo tunayaona. Kwa juu huko ni zege tupu ambalo halitarajii litaoza lini, litaliwa na mchwa lini. Kwa hiyo tafsiri yake hata sisi tukipita, vizazi vinavyokuja wataikuta historia na wao wataendeleza. Naam, katika kurudi kwenye asili yao. Na madhumuni makubwa ni katika kuweza kuheshimisha mababu zetu, kuheshimisha teknolojia za mababu zetu ambao tayari walitangulia pamoja na mizimu. Ndo lengo letu kubwa. Tunaona katika upande wa mataifa ya wenzetu huko Ulaya, tunaona China, tunaona India, mataifa yao yamekuwa viral sana na yamekuwa ni yenye maendeleo makubwa, ukiacha tu kwa mataifa hata mtu mmoja mmoja. Pia katika upande wa mabara hayo, maisha yao huwezi kuwafananisha na watu wa Afrika. Watu wa Afrika tuko chini katika upande wa maendeleo, kwa maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Hiyo yote wenzetu wamefikia kiwango hicho cha kuweza kukuza uchumi wa nchi zao pamoja na wananchi wao kwa sababu ya kuthamini mizimu yao, asili yao. Kuna kitu kinaitwa Halloween huko Ulaya, mwezi wa 11 nahisi kwenye tarehe 5 au 6 huwa wanafanya maadhimisho ya kuabudu mizimu yao, na ndio maana unakuta mataifa yao yako juu sana. Sisi huku tumeacha. Baadaye ya kwa tujaribu kuweza kutengeneza mfumo huo na sisi badala yake tunawaunga mkono wao, wanazidi kupaa, sisi tunashuka chini. Kwa hiyo ni wakati wa kuweza kuamka upande wetu, kuweza kuhakikisha kwamba tunafikia lengo ambalo tunalolikusudia katika upande wa kufanikisha dhima ya kuwarudisha Waafrika kwenye asili yao, na sisi bara letu liweze kunyanyuka kwa ujumla na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Naam.
Sawa. Mizimu ya mababu zetu ndio inaombwa hapa. Swali langu ni hivi, watu waliofariki nafsi zao ziko hai, wanatusikia na wanaona tunachokifanya?
Tunasema mzimu ni nafsi iliyoacha mwili. Binadamu anapo kwa sababu katika imani ya Waafrika tunaamini kwamba binadamu hafi isipokuwa anaacha mwili. Kwa hiyo mtu anapokuwa ameacha mwili, nafsi yake inatoka na kusogea karibu na Mungu. Unapoiomba nafsi hiyo ni rahisi kuweza kukufikishia taarifa zako kwa Mwenyezi Mungu. Umeelewa? Tunakiamini hicho. Na dini hizi za kigeni zimekuja, lakini tulianza na kufanya maombi na kuabudu katika upande wa mizimu kipindi hata dini za kigeni bado hazijatukuta. Kwa hiyo ni kiasi cha sisi tu kutambua kwamba Mungu yupo na Mungu ni mmoja na anayepaswa kuweza kuombwa. Lakini tukumbuke kabla ya dini zetu za kigeni tulikuwa tunamwamini Mwenyezi Mungu yupo na tulikuwa tunamuomba kwa nyanja hizi za njia za mizimu, na alikuwa anajibu kwa wakati. Tukiomba mavuno tunapata, tukiomba mvua tunapata. Kupitia mizimu hii, tukiomba kufungukiwa kwa neema katika upande wa ufugaji tunafungukiwa. Kupitia mizimu hii, si kana kwamba tulikuwa tumjue Mungu. Mungu yupo na ataendelea kuwepo, lakini mizimu ina nafasi yake kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ni nafsi ambazo zimeumbwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Naam.
Sawa. Ili tukio la matambiko ya hapa, kwenye tukio la kiujumla kabisa, miongoni mwa mambo ambayo nimeyashuhudia, nimeona siku ya jana kuna kafara iliweza kufanyika. Aliangushwa ng'ombe, akaangushwa mbuzi wa kwanza, akaangushwa mbuzi wa pili, damu ikakingwa. Chini likafanyika tambiko moja kubwa sana pale. Lile tambiko lina maana gani? Lakini pia ukishanipa tafsiri ya maana ya lile tambiko, pia nilitaka kujua kwa sababu mwishoni ulisema ili tujue kama tambiko hili mizimu imeipokea, basi tutaweka nafikiri chakula, sijui tutaweka kwenye Chumba hiki cha mizimu cha falme ya nini na kile kule chumba. Then tukija tukikuta haipo, basi mizimu imepokea. Swali ni je, sasa mizimu imeshapokea kafara yenu? Tuanzie swali la kwanza.
Jana nilisema kwamba tumelisha kafara ya mzimu, maadhimisho ya mwaka mmoja mzimu wa Afrika, kafara ya kuchinja katika upande wa sadaka ndogo na kubwa. Ni zoezi ambalo tulifanya jana, na nikasema kama unavyozungumza kwamba ili kuhakikisha kwamba na kwenda kuamini kwamba kafara letu limepokelewa la mizimu, tutaweza kuweka chakula katika upande wa Falume Kuu kule pamoja na tambiko za wazazi hapa nilipo, kuweza kuona kama tambiko letu litaweza kuwa limepokelewa sawa sawa. Ni jambo ambalo jana usiku madaktari walioshiriki waliingia ndani kule wakaweza kuweka chakula, lakini pia huku wakaweka chakula. Asubuhi wameamka saa 12 wakakuta sahani tu. Tafsiri yake kile ambacho tulichokikusudia kimepokelewa kwa kiasi kikubwa, na maombi yetu katika hili yamepokelewa. Naam.
Kwa mizimu imekula.
Mizimu imepokea,
Imekula.
imekula tayari. Na tungesema imeacha, tafsiri yake hili zoezi lilikuwa tayari limezorota, na kila tulichokuwa tumekifanya tafsiri yake ilikuwa ni zero. Tungeweza kugugo sasa kuangalia tumeikosea wapi.
Na Google kiasili asili.
Tuna Google katika njia za asili, tunasema ni katika upande wa kupiga ramli kujua mizimu tumeikosea nini, kwa sababu kumbuka mizimu haiongei isipokuwa inasikia na kutekeleza. Naam. Kwa tungeweza kujaribu kuweza kujua wapi tumekosea. Tuna wataalamu mbalimbali, mababu zetu wako hapa, lakini pia machifu wako hapa, wangeweza kutuambia wapi tumekosea. Lakini kwa bahati nzuri kafara letu limepokelewa vizuri kabisa. Naam.
Na ni faida gani ambayo wanaipata wale watu ambao walifanyiwa kafara, ile kafara pale jana, tambiko?
Tambiko. Jana tulivyorisha kafara, zoezi lililokuwa linafuata ni la kuweza kufanya matambiko. Faida ya matambiko, unapofanya matambiko, tunasema tafsiri ya matambiko ni maombi. Tunapofanya maombi kwa njia ya mizimu, mizimu ina nguvu yake ya asili. Ni rahisi sana kuweza kufungukiwa mtu kulingana na nia aliyoitia. Wewe hata kama una madeni, unadaiwa, ukienda kuilalamikia mizimu au wewe mwenyewe unadai somewhere, lakini hulipwi, wewe njoo tu washtaki kwa mizimu yako. Watashughulikiwa na pesa yako utapata tu kwa imani yako. Umenielewa vizuri?
Na ukiwa unadaiwa,
Na hata kama ukiwa unadaiwa, lengo lako nataka wale kuwafunga wasikusumbue. Mizimu itakusaidia tu katika kuweza kuwabatilisha nafsi zao, kwamba huyu mtu jana nilimpigia simu, leo hebu acha nimwache hata wiki viwili vitatu, kukupa wewe gap la kuweza kujitafuta ukalipa deni. Sababu hata mizimu pia haitaki dhuluma. Wewe uliazimwa, tafsiri yake lazima ulipe. Umenielewa? Kwa hiyo unakuja kuwaomba wale wakupe uafueni,
anayekudai asikubali.
asikubane, asikusumbue, kana kwamba akupe mwanya ule wa kuweza kujitafuta uende ukamlipe. Lakini pia unaposema na mizimu hapa kwamba naomba mizimu mnisaidie, wanaonidai hawa wasinisumbue, wape ahadi unalipa lini, hata kama ni kila baada ya miezi mitatu mbele, waambie ndani ya miezi mitatu nitakuwa nimepata pesa zao, na iwe kweli. Usije ukawaahidi mizimu hapa miezi mitatu utalipa deni la watu alafu usilipe. Watakapokulipukia kule wadeni wako, hey, nafikiri hata gerezani watakufikisha. Kwa hiyo ni jambo la wewe pia kuiaminisha mizimu kwamba utalipa baada ya wiki mbili au miezi mitatu. Naam.
Kila kwenye jema nia ovu lazima ijitokeze. Natamani sana kujua hili jambo kwamba maadhimisho haya ni kwa nia njema. Je, kuna uadui wowote ambao pengine umeshawahi kuja kujaribu hapo ili kuweza kuharibu hii shughuli?
Swali zuri umeuliza. Wakati tunakuja kuanza hapa shughuli hizi juzi, tumekesha. Asubuhi palivyopambazuka hapa kijijini, watu wapo ambao wanapenda tunachokifanya. Wapo madaktari, wapo watu binafsi wanapenda tunachokifanya, lakini sio wote. Kuna wengine hawapendi tunachokifanya, na kwa kuamini kabisa kwamba tunachokifanya ni itikadi za Freemason. Wapo kwa sababu tu kuna kacha za kiutamaduni, yani masanamu tunasema. Umenielewa? Hawataki kujua ni sanamu za namna gani. Wao wana hukumu moja kwa moja. Walichokifanya wakati mnaingia pale kuja hapa mzimuni, kulikuwa na askari pale ambaye anaonesha eneo la mzimu namna hii, kashika bango juu. Lile bango tumekesha asubuhi, tumeamka, kuna watu wameenda kuvunja usiku, wamesukuma wakapiga nyundo.
Nimezipata taarifa. Baada ya kuzipata taarifa, nimempigia mwenyekiti wa kijiji. Sikutaka kuongea naye mengi. Nilichomwambia nikamwambia hivi, vijana wa kijiji, sijajua ni vijana au ni kina nani na wametumwa na nani, wamekuja wametuvunjia askari wetu aliyekuwa akituonesha eneo la huku, kavunja. Kwa hiyo kama kavunja sanamu letu, tutakachokihitaji sema nao, nitatoa pesa yangu mwenyewe, atafute mtu wa kupiga ngoma kijiji hiki na kitongoji chake. Kwa yeyote ambaye amehusika au kumtuma au kuvunja yule askari pale, sisi madaktari tunatoa siku 7 tu za yeye kujisalimisha. Aje atuambie ni kwa sababu gani kavunja askari wetu, ni nani kamtuma, na pia atulipe gharama ya kumtengeneza yule askari pale mpaka kusimama vile. Vinginevyo sisi tutasema na Mungu kwa herufi kubwa kuanzia Jumamosi ijayo. Na madaktari wote waliohudhuria hapa naongea nao, asiondoke mtu mpaka Ijumaa tutakapolipata jibu la hapa. Kila daktari atawajibika kwa nafasi yake kulishughulikia hili. Wenye albadili watasoma, wenye kuingia kwenye tunguli wataingia. Mwenyekiti nimemwambia na mheshimiwa diwani nampigia asubuhi hii kumueleza habari hizi azifahamu. Tuko hapa kwa nia njema na ni watu ambao tunahitaji imani kwa kiasi kikubwa, amani kwa kiasi kikubwa sana. Na kwa bahati nzuri kijiji hiki kimepata nafasi ya kukaa na mimi semina baada ya minong'ono mingi, kwa kujua kwamba tunachokifanya hapa ni mifumo ya kifreemason, yani ni Freemason, sio kacha za kiutamaduni. Baada ya kuona lile wimbi limeendelea kushamiri vile, nilikaa, wao walibahatika kupata kikao na mimi. Kwanza nilikaa na wajumbe kikao cha ndani. Kwa kuwa niliwaita mimi wajumbe walikuwa zaidi ya 30, tulikaa nao kwenye ofisi yao. Nikatoa elimu ya uwepo wetu sisi hapa. Wakashiba vya kutosha, mpaka makofi wakapiga kana kwamba yamewaingia katika upande wa akili zao. Nikawapa mpaka na maji, jamani, nimewaita mimi, maji haya hapa, kila mmoja 10,000 10,000. Wakaondoka wamefurahi. Ni mtu ambaye anahitaji imani. Waliuliza maswali, una mchango gani kwenye serikali ya kijiji? Nikawaambia kuna lolote, kama ni shule inahitaji mchango wa wananchi, ni mimi ni miongoni mwa wananchi. Nitawakilisha madaktari wenzangu wenye kitovu hiki. Nileteni barua, nitasapoti. Kuna mchango wowote labda wa kikanisa au msikiti, mimi ni moja ya mwanakijiji, nitaungana na kuwasapoti madaktari wenzangu kuweza kulitimiza hili. Tutaweka mchango wetu. Kwa hiyo kwenye upande huo msiwe na wasiwasi. Lakini pia hiki kitovu ni fursa pekee kwa mafundi ujenzi wa eneo hili kuchangamkia fursa hapa. Kuna zaidi ya milioni 165 hapa zilipolala. Lakini watu wa Dar es Salaam ndio wanatoka kule kuja kuboresha hapa. Wanapata hizo hela wanarudisha Dar es Salaam. Wao wanakijiji wako hapa wameshikwa na imani zao kwamba hiki ni kituo ambacho si sahihi. Umenielewa vizuri? Nikaitoa elimu pale. Toka siku nilivyoitoa ile elimu pale baada ya kuomba mkutano wa kijiji, mafundi wakaanza kuingia hapa kuchangamkia fursa. Saizi hapa tunaongea kuna mzungu anakuja hapa kushiriki na sisi baada ya kupenda hizi tamaduni. Nafikiri mtafanya naye kipindi hata itakapokuwa saa 10. Yupo anakuja, yuko njiani kutoka Arusha. Hiyo ni fursa mojawapo ya hiki kijiji kunufaika. Tafsiri yake mapato ya utalii yatakapokuwa yanaingia hapa, kijiji kitanufaika hiki. Wanashindwa Watafanya biashara, lakini wanashindwa kuweza kuelewa hilo.
Fanya biashara.
Matokeo yake wanawatuma watu kuja kufanya uharibifu. Sasa kwa kuwa wametuchokoza, wanataka tuoneshe mfano na sisi tutaonesha mfano. Wametubipu, tuna vocha, tutapiga tu, na tukipiga maombi yetu yatapokelewa. Nina imani hiyo. Kila daktari aliyehudhuria hapa atafanya kwa njia yake, atamlilia Mungu kwa njia yake na atajibu kwa wakati wake. Sasa tunataka tuweke bango ambalo litakwenda kuwaaminisha tunachokifanya hapa ni usanii au ni jambo la ukweli. Hivyo tu.
Sawa. Na pengine akijitokeza aliyebomoa sanamu la askari hilo, pengine akiomba msamaha na akataka sasa arudishe gharama za lile sanamu. Sanamu moja kama lile linagharimu kama kiasi gani cha pesa ya Kitanzania?
Fundi tu peke yake ni 150,000 kwa sanamu huyo mmoja. Imagine.
Hapo bado matilio hapo ya kuweza kuandaa yanakwenda karibu kwenye 400,000, ukamilikaji wa sanamu mzima mpaka rangi karibu kwenye 400,000. Sijui umenielewa vizuri. Sasa kama atakuwa tu yuko tayari kumlipa fundi na kununua matilio hiyo 400,000 akaja kuomba msamaha, sisi hatuna makuu. Lakini kama atapuuza, siku 7 zikiisha, siku 7 ni nyingi sana. Kama katumwa na mtu wake, yule mtu wake ndo ambane auze hata ng'ombe aweze kuja kurejesha gharama hizo. Lakini kama atapuuza, sisi wala hatumlazimishi. Hatumlazimishi kwa sababu imagine wewe Mbengo, sisi bahati nzuri wa Tanzania kila mmoja anaheshimiwa kulingana na imani yake. Umenielewa vizuri? Sisi tunaheshimu tunachokiamini. Tunaamini Mungu yupo na tunaswali na tunasali pia makanisani, misikitini. Lakini hiki pia tunachokifanya tunakiamini kwa sababu tunajua hakijaanza leo. Wameanza mababu wakaondoka. Sisi tumekuja kukiibua. Sijui umenielewa vizuri. Kuna mtu ambaye haamini hiki kitu, yeye anaamini kanisani na msikitini peke yake. Kuna madhara gani kama yeye akiacha sisi tukiendelea na kile tunachokiamini? Yeye anaathirika nini? Haathiriki kitu. Matokeo yake amekuja kuyanunua matatizo mwenyewe. Huyo unamhurumia? Huwezi kumhurumia. Kwa hiyo kila mmoja kwenye nafasi yake abaki na imani yake. Sisi tubaki na imani zetu na wao wabaki na imani zao. Kwa hiyo akija kuomba msamaha, na katika vigezo ambavyo tunavyovihitaji kwamba amekuja kuomba msamaha, cha kwanza sawa, tumemfahamu. Akirudisha gharama, hapo ndio msamaha wake utakapopokelewa na hatutafanya chochote. Lakini endapo zitapita siku 7, madaktari na wazuia wasirudi, wanaua shughuli zao kule, wana maratiba yao mengi, lakini hawataondoka kwa sababu ya hili. Nafikiri hata mwenyekiti taifa hakuwa nalo hili, angeweza kulizungumzia kwenye vyombo, lakini na imani ujumbe utafika, na hapo tukikusanyika pia wengi wao hawalijui, inatakiwa walifahamu hilo na waangalie namna gani ya kuweza kudili nalo. Hatumwachi mtu salama. Wao si wanataka tuanze. Yaani wangekuwa hawajapata semina, hawajabahatika kupata hiki. Huu mzimu una mjumuiko wa vijiji vinne vilivyozunguka huu mzimu. Katika vijiji vilivyobahatika kupata semina ni hiki kijiji cha kwa Msanja. Vijiji vitatu hatujapata nafasi ya kwenda kufanya semina kwa sababu tuliamua kufuata protocol. Tukaenda kwa mheshimiwa diwani, tukamueleza, kumuomba kibali, akatuambia hawezi kutoa kibali moja kwa moja mpaka twende wizarani kule juu. Tukaandika barua kule juu, akatupa mwongozo wote. Tukaandika barua ya kuomba kufanya semina elekezi kulingana na shughuli tunazozifanya kwenye vijiji vinne vya kata ya Kibindu. Tulivyoipeleka kule barua yetu tukaifikishia kwa afisa utamaduni. Afisa utamaduni akaipeleka kwa mkurugenzi. Mkurugenzi ikamfikia. Baada ya kumfikia akaielekeza GMO ile barua yetu. GMO akakaa nayo ile barua, hawakurejesha majibu kwamba ndio au hapana, kwa sababu walitakiwa warudishe kwa mkurugenzi, mkurugenzi airudishe kwa afisa utamaduni, afisa utamaduni aandike kibali. Si umenielewa? Kwa hiyo wakawa wamekaa nayo GMO. Nikawa namsumbua mkurugenzi na ni afisa utamaduni. Yeye ananipa majibu, dokta, nalishughulikia swala lako tena kwa nguvu kweli. Lakini sasa hebu jitahidi, tuma kijana au mwenyewe njoo tuunganishe nguvu, GMO warudishe nini majibu ili mimi ni saini. Bahati mbaya hatukufanikisha kuweza kuungana na afisa utamaduni kwenye hilo kwa sababu ya changamoto ya maandalizi haya mpaka kufikia hivi. Sasa walivyofikia zimebaki siku mbili, zikaanza sasa simu. Tunasikia mnataka mfanye shughuli hapo. Shughuli hiyo mnafanya kwa kibali gani? Wewe barua haijajibiwa unataka ufanye kibali. Mimi nikasema hivi, barua tuliyoiandika ilikuwa sio ya kuomba kufanya shughuli. Barua tuliyoiandika ni ya maombi ya kufanya semina elekezi kwenye vijiji vinne vya kata ya Kibindu. Kuhusiana na kibali cha hapa kwenye shughuli hii ya kesho, kibali tayari tunacho, kata imetupa kibali. Mimi ndo nasema sasa hiyo shughuli sifanyike, ukitaka ifanyike Leta nini? Nenda sasa hivi, tuma kijana wako aende pale ofisini kwangu, kuna mtu atamkuta pale ampe kibali. Tukasema mimi naheshimu sana nani, naheshimu sana mwongozo wa kiongozi yoyote ambaye yuko juu. Nikamwambia sawa kiongozi, umesomeka na tunatekeleza. Hakwenda kijana, isipokuwa tukatumia tu njia ya simu hizi, teknolojia za wenzetu. Akaweza kuandaa kibali, akatutumia kwenye page, tukaweza kuprinti. Muda huo tunashughulikia hivyo, tukapigiwa simu na RPC wa kata ya Kibindu, wa wilaya. Akatuambia nasikia kuna 1 2 3. Tukamwambia RPC, wewe taarifa zetu unazo. Wewe hizo taarifa umezipata, lakini taarifa zetu unazo. Na kwa bahati nzuri RPC hapa amefika karibu mara mbili. Na tiba amefanya kwenye nyungu, ameingia kule. Umenielewa? Anafahamu vizuri. Kipi kibaya? Kibali tunacho tayari. Akasema sasa mimi nimepokea taarifa na shangaa kama kibali mnacho, nini kinaendelea? Hebu nyinyi endeleeni, hicho kibali printini mniletee na mimi hapa niwe na pakusemea. Kweli zikaprintiwa vibali hivyo viwili, cha hapa na cha kule juu. Akapelekewa, akawa navyo. Na yeye akaongeza nguvu ya askari, kama juzi mlimuona yuko hapa jana ile, na mpaka katambika askari mwenyewe pale kwa kuheshimu mamlaka ya hapa, na akamtambikia mwenyekiti hapa. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo kuna vitu vinajaribu kuchochewa katika kuweza kuferisha jitihada hizi za kuwarudisha Waafrika kwenye asili yao, maybe kwa tamaa ndogo ndogo, sijui. Lakini na sisi hatuwezi, kwa sababu tunasema ni miongoni mwa changamoto, lazima tukabiliane nazo. Hatuwezi kuferi kuweza kufanya hiki tunachokifanya kwa sababu tu ya maslahi ya watu wachache. Umenielewa? Tutakifanya kwa sababu ya maslahi ya watu wengi, kwa sababu tunachokifanya sisi sio biashara, tunafanya huduma kama huduma zingine. Na ndio maana unaona huko Nyungu watu wanaingia halipi hata shilingi 10. Tunafanya matibabu hayo bure kwa sababu ya kujaribu kuweza kuwasogeza Waafrika warudi kwenye asili yao. Sio kitu kibaya. Kwa hiyo katika hili lililoweza kutokea, wanahabari, mimi naomba niwape habari hiyo, na tunalishughulikia kwa nguvu zote, na madaktari hawataondoka mpaka siku ya Jumamosi kupata majibu ya kwamba ni nani amehusika kuweza kumtoa askari yetu pale. Hilo tu.
Sawa. Kulingana na muda, pengine ungetoa neno moja kwa waliofika, lakini pia neno lako kwa watu ambao hawajafika, pengine una lipi la kusema ili next time waweze kufika.
Kwa waliofika, mimi nafikiri kwa wageni wetu waalikwa walioweza kufika, na waomba wakawe mawakala wazuri kwa ambao hawajabahatika kufika. Wakawe mawakala wazuri, lakini pia nina imani kwa sababu tayari wametambika hapa jana, watakapokuwa wametoka hapa, kama kweli alitia nia ya dhati na imani yake inamtuma kwamba kitu hiki kina nguvu kiasi gani, ataenda akafungukiwe. Kwa wakawe wakala mzuri kwa yule ambaye hajafika, na yule ambaye hajafika ajitahidi kwenye maadhimisho ya mwaka kesho aweze kufika hapa, tujumuike naye kwa ajili ya kuweza kurudisha ukuu wa tiba zetu za asili Afrika Mashariki. Naam.
Shukrani sana kwa muda.
Asante sana.